Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Nguna Media, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, basi tuambatane kwa pamoja tuweze kufahamu faida za kiroho za kuvaa vito vyenye asili ya madini ya shaba. Unaambiwa kila aina ya kitu ambacho basi unakuwa ukikivaa basi kinakuwa na maana yake, ama tunasema kinahusisha jambo fulani. Mfano kama ukivaa pete, tunakuwa tunamaanisha ya kwamba basi unakuwa umeolewa ama unakuwa tayari umeshachumbiwa, ama tunasema tayari wewe ni mtu ambaye ni wa ndoa na mtu fulani. Lakini kwa wale Wahindi basi ukivaa aina fulani ya cheni inayoitwa mangara shuti, basi tunaamini ya kwamba wewe unakuwa ni mke ambaye ni halali kabisa kwa mtu fulani. Pamoja na hayo yote basi vito hivyo vinaweza vikawa vina madini ya aina tofauti tofauti, lakini unaambiwa madini ya shaba basi ni madini ambayo yamepewa nafasi kubwa katika mambo mbalimbali, hata katika upande wa kiibada. Basi vyombo ambavyo vinakuwa vinatumika basi kwa asilimia kubwa huwa ni vyombo vya shaba. Lakini pia uwezo wa shaba ni mkubwa. Shaba ni aina ya madini ambayo basi yanadumu kwa muda mrefu sana, kwa sababu asili ya shaba basi ni ngumu kuweza kupatwa kutu au tunasema kuisha kwa haraka yenyewe kama yenyewe. Ni tofauti na jinsi ambavyo ilivyo chuma au na aina nyingine za madini zinaendelea kuisha pindi ambavyo zinakaa kwa muda mrefu, lakini shaba inadumu kwa muda mrefu zaidi. Hivyo unaambiwa shaba pia hata katika mazingira ya kiroho basi ndiyo inayoruhusiwa kutumika zaidi. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa makala zetu, basi unadhani hapo nyuma utakuwa ulishaweza kufahamu kwa nini watu walikuwa wanashauriwa kuvaa vito vyenye madini ya shaba, hasa katika mazingira ya kiibada, yale tunasema mazingira ya kwenda kanisani ama kwenda maeneo ya kiibada. Hivyo tuweze tu kufahamu hapa faida za kiroho za kuvaa shaba na tujue ni kwa nini basi tunashauriwa kuvaa zaidi vito vya madini ya shaba. Ingawa vito vya madini ya shaba vinakaa kwa muda mrefu sana, lakini pia kuna baadhi ya mambo huambatana nayo kwenye upande wa kiroho. Hivyo faida ya kwanza ni kwamba huboresha afya ya mwili, lakini pia na kuimarika kwa afya ya ubongo. Hivyo kama utakuwa ni mtu ambaye basi unavaa vito hivi mara kwa mara, unaambiwa hata kitendo tu cha kuona rangi hiyo ya shaba basi inakutengenezea mazingira ambayo automatiki unakuwa na afya nzuri, lakini pia ubongo wako unakuwa katika standard. Na kama unavyoweza kukumbuka vizuri, basi pindi ambapo yale mapigo 10 ambayo yalikuwa yakiwatokea wana Misri, kuna pigo ambalo liliweza kuathiri wengi zaidi. Musa akaweza kuambiwa basi atengeneze nyoka wa shaba, kisha amweke sehemu ya juu, kisha kila ambaye ataweza kumtazama nyoka huyo wa shaba basi atapona. Hiyo inapatikana katika vitabu vya Injili. Ukiweza kusoma kiundani basi utaweza kupatana na sehemu kama hiyo hapo, na hii ni kumaanisha ya kwamba basi madini ya shaba yana kitu ama tunasema yamepewa nguvu kubwa sana katika hata mazingira ya kiroho yaweze kutumika kama uponyaji, lakini ili watu pia waweze kuwa sawa, basi unaambiwa hata kuiona tu ile rangi ya shaba basi kuna mambo yanakaa sawa katika mwili wako. Lakini unaambiwa pia huongeza nguvu katika mahusiano. Hivyo kama ni mtu ambaye utakuwa ukipendelea zaidi kuvaa vitu vyenye asili ya shaba, hivi vito vya aina mbalimbali, kama ni pete, kama ni cheni au kama ni nini, unaambiwa ukanunua vya aina moja ambavyo vinafanania basi na mtu wako wa karibu, naye ukamvisha, basi inatengeneza mahusiano mazuri sana, inaongeza nguvu katika swala zima la mahusiano. Sasa haya mambo bana, kibongobongo naonaga kama hizi mambo ni bado sana, lakini kwa wenzetu hata ukitazama movie zao basi unakuta wanaachiana vitu ama tunasema vidani na vitu kama hivyo kwa ajili ya kukumbukana. Lakini sasa kibongobongo hiyo sijajua inakaa vipi, labda wako ambao tayari wameshaanza kujaribu. Lakini unaambiwa ni vizuri zaidi kununuliana vitu ambavyo basi vitakuwa vikiacha alama ama tunasema vitu ambavyo vinadumu kwa muda mrefu katika maisha ya mtu. Hii itaweza kuboresha zaidi mahusiano kuliko kununua kile kitu ambacho labda kimelika hapo hapo ndani ya muda mchache basi kimeisha. Lakini ukinunua kitu na ukampatia mpenzi wako, basi kama kitakuwa ni chenye kukaa kwa muda mrefu, kitakuwa kikimpa alama katika kichwa chake ya kwamba basi hichi kitu nilipewa na mtu fulani, na kinakuwa na umuhimu wake katika swala zima la kuyaweka mahusiano yawe na nguvu zaidi. Lakini unaambiwa madini ya shaba basi yanaongeza mvuto zaidi wa bahati njema na fedha. Haya ni mambo ya kiimani zaidi. Unaambiwa kama utakuwa ni mtu ambaye unavaa vitu vya aina hii, basi unakuwa na bahati na mazingira hayo. Upande wa kifedha unakuwa uko vizuri, lakini pia na bahati nyingine nyingine zinakuwa zikimiminika juu yako, kwa sababu tayari ni madini ambayo yana mazingira makubwa sana upande wa kiroho na yana mvuto sana na vitu kama hivyo. Ndio maana ukija kufuatilia pia hata madini ya shaba yanatumika katika swala zima la kutengenezea fedha. Lakini hapa hapa naomba niulize swali langu, Moja, kama utapata majibu basi nitakushukuru, utaweka kwenye komenti yako. Hivi ni kwa nini shilingi 50 mtu kama basi anakuwa ameweza kung'atwa na nge, ukiplace ile 50 sehemu ambayo mtu ameng'atwa, ama tunasema ukiweka sehemu ambayo anakuwa ameng'atwa na nge, basi inaweza kunyonya sumu, ama tunasema inaganda pale kwa muda mrefu mpaka sumu itakavyoisha. Hivyo ukipata majibu basi unaweza ukaandika kwenye comment hapo, kisha tuweze kuchunguza itakuwa na yenyewe ina madini gani, kwa sababu ni mambo ya maajabu, ni kitu ambacho pia unashauriwa uweze kukifahamu kiundani zaidi, kwa sababu tunaishi na vitu vyenye maajabu ndani yake, lakini unakuta hatutambui. Lakini pia unaambiwa ukiendelea kutumia vitu hivi vya madini ya shaba, basi unakuwa unaruhusu nguvu ya uponyaji katika maisha yako iendelee kuwa, ama tunasema iendelee kuambatana pamoja na wewe, kwa sababu shaba tu kama shaba yenyewe inasimama katika suala zima la uponyaji, ama tunasema inaongeza uchaji na uwezo wa kiroho zaidi wa juu. Hivyo utaweza ukajikuta ni mtu ambaye unapopatwa na majanga basi unaepuka majanga hayo kwa aina hiyo, na hii ni kwa sababu ya nguvu ya asili ambayo basi madini haya ya shaba yanakuwa yamepatiwa katika mazingira hayo ya kiroho. Lakini pia unaambiwa ni kinga tosha dhidi ya shirki ama ushirikina, na ni kweli vitu vya shaba ni vitu ambavyo havidhuriwi, ama tunasema ni vitu ambavyo haviathiriki na nguvu ya kishirikina, na hiyo utaweza kukaona kabisa hata katika vitabu vya dini kama Biblia, madini ya chuma hayakutakiwa kutumika kabisa katika madhabahu, ama tunasema hairuhusiwi kutumika katika madhabahu, bali vito vya shaba ndivyo vinavyoruhusiwa zaidi, kwa sababu vina asili ya ulinzi na usalama juu ya viumbe ambao wanakuwa ni waovu. Na hayo ndugu mpendwa, sio maneno yangu, bali ningepata hata mstari ningekuwekea, lakini kulingana na muda sasa inabidi tusiweke mstari huo, lakini wewe nenda kafuatilie vizuri, utaweza kuona hiyo sehemu madini ya chuma yamekatazwa kabisa. Hata kwa wale ambao wanaenda kanisani, basi haitakiwi kuvaa vitu vyenye madini ya chuma, kwa sababu ni madini ambayo tunasema yanatumika hovyo pia hata na upande wa nguvu za giza. Hivyo unashauriwa kuvaa madini yenye vitu vya asili ya shaba, hivi haviathiriwi ama tunasema haviwezi kufanyiwa chochote. Nikushukuru sana, niseme asante kwa muda wako, tuweze kukutana katika makala nyingine. Bye bye.